Ishakuwa michezo.
Ndio.
Yanga wamekubali mchezaji wao kwenda kufanyia vipimo leo kuelekea michezo ya Ngao ya Jamii siku ya kesho. Licha kwamba amekubali, ameweka ombi mezani. Anaomba wachezaji 15 wa klabu ya JKT Tanzania wakafanyiwe vipimo. Anaomba wachezaji 15 wa Simba Queens pia wakafanyiwe vipimo.
Oi, atakuwa na siri huyo,
Huyu ana kitu anakijua. Huyu wasimpuuze.
asipuuzwe.
Ndo ile ukimwaga mboga.
Watu wanamwaga ugali.
Asa shishi, mzangu mpaka kina Vivian Corazon.
Yani mimi nakwambia Kibe, wamemwaga mboga, yeye kamwaga ugali. Ile lazima watu wakapimwe. Inawezekana pale tunawachezesha akina nani pale? Akina Baraka tunachezesha akina
Ii.
Abednego.
Joni.
Kwa hiyo Yanga amekubali mchezaji wao huyo, licha kwamba mchezaji wao pia amefunguka kwamba kilichopo hizi ni siasa za mpira wa miguu.
Kwa miguu.
Anaamini kwamba wapinzani wanaogopa kwamba atawafunga yule nani Mnyarwanda sasa.
Mhm.
Kwa hiyo licha Yanga kukubali, lakini ameweka naye request yake hiyo.
Yule ni Rwanda Burundi.
Rwanda.
Yule ni Rwanda.
Rwanda ya.
Sasa iko hivi. Mimi jana nikamsikiliza. Sasa ngoja nimsikize huyu, kwa nini wana mashaka naye? Nilivyomsikiliza. Akapimwa, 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 akapimwa.
Sawa, lakini pia Watanzania tunaendelea kuula
Maliza Kibe.
Ndio.
kwenye FIFA saizi majina matatu ya Watanzania yameonekana, ikiwa ni pamoja na Rais Wallace Karia amepata nafasi ya kuwa ameteuliwa na FIFA kuwa makamu wa rais kwenye upande wa kamati ya soka la ufukweni. Lakini pia Engineer Hersi Said naye pia anakuwa mjumbe wa kamati ya FIFA ya mashindano kwa upande wa vilabu.
Hapo sawa.
Lakini pia kuna dada moja anaitwa Neema Haji, naye pia ameteuliwa kwa mjumbe wa kamati ya mashindano kwa upande wa wasichana. Kwa hiyo FIFA pia imeiona Tanzania.
Okay, kwa namna moja ama nyingine.
Template inatembelewa vyema.
Heri Saidi Kidedea.
Unajua